Kuna kitu kinaitwa power of association, nguvu ya kuhusiana. Power of association haionyeshi tu marafiki ambao unaambatana nao au watu ambao unatumia nao muda, lakini power of association inahusisha pia na vitu ambavyo unavifuatilia katika maisha yako. Kama unafuatilia vitu hasi, maanake maisha yako hayawezi kuwa chanya. Ukweli ni kwamba unavyofuatilia vitu hasi unatengeneza taarifa nyingi hasi katika akili yako, na taarifa ndiyo mawazo na mawazo ndiyo vitu. Hivyo basi mawazo hasi hayawezi kutuletea matokeo chanya. Angalia marafiki ambao unatumia nao muda. Haiwezekani marafiki ambao unatumia nao muda wakiwa wanavuta bangi, wewe usivute bangi. Ipo siku utaanza kuvuta, na hata kama hauvuti, kuweka mdomoni, inawezekana ule moshi unakupitia na wewe ukawa miongoni mwa watu ambao wanavuta. Hivyo basi kupitia biashara ambayo unaifanya inakupatia nafasi ya kukutana na watu wengi sana ambao wamefanikiwa, ambao maisha yao yamebadilika.